Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia wamekuwa wakizungumzia yaliyowasibu kwenye mkutano uliopitishwa na Papa Francis. Baadhi ya wananchi wa Kenya waonesha wasiwasi wao kuhusiana na mfumo mpya wa kunasa taarifa muhimu za raia. Katika siku ya ndimi asilia duniani, wakati lugha nyingi zinapotea, moja inachomoza kwa kasi barani Afrika.
Natoka Marekani, nilijifunza Kiswahili nilipoenda Tanzania.
Nilivutiwa na utamaduni ya Kiafrika sana, kama muziki na ngoma.
Na michezoni leo ni zamu ya ligi ya Europa. Macho yote yataelekezewa zaidi kwa meneja wa Chelsea Maurizio Sarri ambaye kwake leo inaonekana ni kusuka au kunyoa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waathiriwa wa matukio ya unyanyasaji wa ngono yaliyofanywa na mapadri wamekuwa wakielezea juu ya matukio hayo ya kuhuzunisha katika mkutano uliofanyika Vatikana ambao umeitishwa na Papa Francis ili kupambana na suala hilo. Mmoja wao amewaeleza maaskofu kutoka karibu mataifa 150 kwamba kanisa lilijibu kwa kumtizama mwathiriwa kama mwongo na adui wa kanisa. Papa Francis amewataka maaskofu kwanza kutafakari juu ya swala hilo.
Affinché tutti insieme ci mettiamo all'ascolto dello Spirito Santo e con docilità alla sua guida ascoltiamo il grido dei piccoli chiedono giustizia.
Kwa pamoja tunaweza kumsikiliza Roho Mtakatifu na kusikiliza kwa makini mwongozo wake, kusikia kilio cha watoto wadogo wanaolilia haki.
Kardinali mmoja ambaye ni kati ya makardinali wenye vyeo vya juu zaidi katika kanisa Katoliki na akiwa ni kati ya watu wanne ambao wamepanga mkutano wa wiki hii Vatikana kuzungumzia juu ya unyanyasaji wa kijinsia wa watoto, amekiri kwamba angeweza kuchukua hatua zaidi kwa njia bora na haraka zaidi baada ya kuarifiwa juu ya madai hayo. Oswald Gracias, askofu mkuu wa Mumbai, amezungumza kufuatia uchunguzi wa BBC kwamba hakushughulikia madai hayo ya unyanyasaji wa kingono kwa njia inayofaa. Katika tukio moja hakuripoti tukio la mtoto kunyanyaswa kwa polisi kama ilivyotakiwa. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kulingana na Papa Francis, unyanyasaji wa kingono kanisani ndio suala la dharura zaidi wakati huu. Lakini uchunguzi wa BBC umegundua kwamba kardinali mmoja mwenye madaraka ya juu, Oswald Gracias, ambaye ni kati ya waandalizi wakuu wa mkutano wa wiki hii, alishindwa kushughulikia madai ya unyanyasaji ipasavyo. Wajibu wake katika hayo unazua maswali kadhaa ikiwa kweli kanisa linabadilika. Tumeelezewa kuhusu utamaduni wa hofu na ukimya katika jamii ya Wakatoliki nchini India na madai kwamba viongozi wa kidini sio wakati wote walisikiliza wale walioteseka kutokana na kunyanyaswa mikononi mwa mapadri. Miaka 4 iliyopita, mtoto mmoja aliporudi nyumbani alimweleza mama yake kwamba alibakwa.
बोलता है मेरे साथ ना फादर ने ऐसे ऐसा किया।
Alisema padri alimfanyia vitendo fulani.
तो उस टाइम पे उसको मुझे बोलने नहीं आ रहा था
Baada ya siku 2 za kuwasiliana na afisi yake, Kardinali Gracias alikubali kukutana nao kwa muda mfupi.
के साथ ऐसा ऐसा किया है, ऐसा ऐसा हुआ, बहुत दर्द हो।
Nilimweleza kila kitu ambacho padri alimfanyia mtoto wangu.
जब मैं किसी के पास आई हूँ, मेरी ऑफिस से एक माँ गई है, मुझे बोल रही कि मुझे टाइम नहीं, मुझे रोम जाना है।
Nilimweleza mtoto wangu ana uchungu mno.
Tulipowasilisha madai ya familia kwa kardinali, alikubali mahojiano. Usiku huo huo ulielekea Roma
Ndiyo.
bila kuarifu polisi.
La, namaanisha la.
You had said to the family,
Ulieleza familia kwamba kwa kuwa umefahamishwa juu ya suala hili ni wajibu wako kuwaarifu polisi.
inform the police.
Ninamaanisha sikumbuki nikisema hayo, lakini hayo ni kweli. Ni kweli. Sikumbuki mazungumzo. Nikifikiria hayo, lazima nakubali kwamba ingelifaa polisi kujulishwa. Kweli.
Ingawa kardinali alimsitisha kazi padre, kisheria alitakikana kuwajulisha polisi, lakini kamwe hakufanya hivyo na hakuna yeyote kanisani aliyefanya hivyo. Alisema alipiga simu kutoka Roma siku moja baada ya kukutana. Alielezewa na askofu wake kwamba familia ilikuwa imewaarifu polisi. Padre alikamatwa. Binafsi, kushindwa kuwafahamisha polisi ni kumaanisha kardinali huenda alivunja sheria. Padre mwingine ambaye hakutaka kutambuliwa alizungumza nasi. Alitueleza kwamba alimshtaki padre huyo kwa polisi.
I told them that there are strong rumors about this priest.
Niliwaelezea kwamba kuna uvumi mkali kuhusiana na padri huyo, na kardinali akanieleza moja kwa moja kwamba hakujua lolote kuhusiana na hayo.
And then the Cardinal told me directly that he is not aware of anything. We have realized that when things are reported, nothing seems to be happening.
Tumegundua kwamba mambo yakiripotiwa inaelekea hakuna lolote linafanyika.
In fact, you are marked.
Kwa hakika unalengwa.
Kardinali Gracias anasema hakumbuki mazungumzo haya yakifanyika, lakini anasema ni wazi hakufahamu ikiwa kulikuwa na wingu hili la tuhuma dhidi ya mtu huyo. Tulielezewa pia kuhusiana na madai ya wanawake kunyanyaswa kingono na padri tofauti, na ilidaiwa kardinali pia alichelewa kuchukua hatua. Alielezea tukio hilo lilikuwa gumu, lakini alikiri ingelifaa wangelifanya mambo kwa upesi.
I hope there are not predators. I don't know.
Natumai hamna wawindaji.
I don't know, I won't say. And there's a culture of silence all over Asia.
Ninamaanisha natumai hawapo, sijui. Na kuna utamaduni wa kunyamaza Asia.
Now, this should not prevent us from taking any steps to prevent such.
Sasa hili lisituzuie kuchukua hatua zinazofaa kuzuia vitendo kama hivi.
Katika mkutano huu, Papa anaahidi mageuzi na waathirika kutiliwa maanani zaidi, lakini huku wengi nyumbani wakiwa na shaka, je, kardinali ataweza kuliongoza kanisa katika kuleta mabadiliko duniani? Debula Kemoli, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili, taarifa ya mkutano ambao umeitishwa na Papa. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Tanzania inasema imealika watu na makampuni binafsi kununua korosho kutoka kwa wakulima kabla ya msimu wa mavuno wa mwaka huu kuanza mwezi Oktoba. Uamuzi huu unatofautiana sana na upigaji marufuku uliofanywa na serikali dhidi ya makampuni na watu binafsi mwaka jana baada ya kutokubaliana juu ya kiwango cha bei kilichopendekezwa kununulia korosho hizo kutoka kwa wakulima. Polisi mjini Chicago nchini Marekani wanasema mcheza filamu Marekani mweusi Jussie Smollett ameutumia uchungu na hasira za kibaguzi kwa kupanga shambulio la kibaguzi na chuki dhidi ya wapenzi wa jinsia moja ili kuendeleza kazi yake. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa polisi wa Chicago amesema amehisi kutukanwa. Amesema tukio hilo limewaathiri wengi, hasa wa uhalifu wa chuki. Wanasayansi wamesema wamegundua tena kile kilichosadikiwa kuwa aina ya nyuki katika visiwa vya Molucca kaskazini mwa Indonesia. Ana ukubwa kama unavyomwona wa kidole gumba cha binadamu na ubawa wake mpana wa zaidi ya sentimita 6. Aina hii ya nyuki ilidhaniwa kutoweka kabisa duniani. Amepewa jina la Wallace kwa heshima ya mwanamazingira wa Uingereza Alfred Russel Wallace ambaye aligundua aina hii ya nyuki mwaka 1858. Serikali ya Kenya inasema imeanzisha majaribio ya mfumo wa kunasa taarifa muhimu za wananchi wake ikidai kuwa utahatarisha watu kupata huduma za serikali, kuandikisha watu na pia katika ugavi wa rasilimali. Hata hivyo, mfumo huo umepingwa na wengi, huku baadhi ya Wakenya wakiwa na wasiwasi kuhusu jinsi taarifa hizo zitakavyohifadhiwa na kutumiwa. Mwandishi wetu Victor Kenani ametembelea moja ya vituo vya kusajili watu.
Niko katika eneo la Kibera jijini Nairobi, na hii ni moja ya vituo vingi nchini Kenya ambavyo vinatumika kwa Wakenya kuja kunakili maelezo na habari zao katika mfumo wa kunakili data za kibinafsi unaojulikana kama NIMS.
ICT needs to download the new.
Shughuli ya kujinakili ni rahisi na inachukua kama dakika 10 kwa kila mtu. Punde mtu anapofika hapa anapewa fomu hii ambapo ananakili habari tofauti tofauti, ikiwa ni kwamba ananakili majina yake, kazi anayofanya na hata kisomo alichonacho katika dawati la kwanza. Katika dawati la pili anaenda na kupigwa picha ya dijitali ambayo inawekwa na kusalia hapo. Baadhi ya Wakenya waliofika hapa wamenielezea kufurahisha kwao na shughuli inavyofanywa hapa, wakisema kwa kweli inaenda kwa haraka na wameweza kusaidika.
Kitu naweza shauri vijana wakuwe kama wazee, wasiogope wanaposema ati siri zako kwa serikali. Mtu anaona labda alifanya makosa ama nini, hiyo haihusiki. Yeye ajitambulishe kama Mkenya kwa sababu ndio tujulikane pia sisi.
Ni vizuri kujiandikisha, lakini vizuri mimi kwanza kuelezwa najiandikisha kwa nini, kwa sababu umejiandikisha hii, kesho nasikia tena ni census nini. Tumeandikishwa vitu mingi sana.
Baadhi ya Wakenya wameelezea wasiwasi wao kuhusu habari hizi za kibinafsi zinavyokusanywa na mahali zinawekwa, kwani zinaweza kudukuliwa ama kutumiwa vibaya na vyombo vya serikali. Hata hivyo, serikali imejitokeza na kukana madai haya ikisema si ya kweli na kwamba habari hizi ziko salama.
Tunataka kuleta hizo data zote kwa kikapu kimoja, na ndio tunachukua data ya watu kulingana na vile wameregister kwa kitambulisho kule kwa KRA, vile wameregister kwa NHIF. Hiyo data yote tunaiunganisha, tunaiweka kwa kikapu kimoja, ndio mwananchi wa Kenya badala ya kubeba vitambulisho 20 ya mambo tofauti tofauti, hiyo data yake tuiweke kwa kikapu moja na tumpe kadi moja yenye tunaita huduma namba.
Ni taarifa ya Victor Kenani. Na mtazungumza sasa na Nanjala Nyabola ambaye amefanyia utafiti wa kina na kuandika pia kitabu juu ya swala la taarifa hizi muhimu za raia na teknolojia. Karibu sana. Labda kwa kuanza, wananchi wana sababu kweli ya kuwa na wasiwasi taarifa zao muhimu zote zikiwekwa mahali pamoja, ingawa serikali inasisitiza kwamba wasio na wasiwasi?
Mi naona kwamba kwa kweli kuna mambo haya ambapo mambo hapa ambayo lazima yachungulizwe vizuri. Naona kwamba kwa upande wa kwanza watu hawajaelewa vyema. Wanasema kwamba ni kikapu kimoja, lakini hawajatueleza hayo taarifa ambayo tulipea kwenye vikapu vingine, kwa vyeti vya kuzaliwa, kwa pasipoti na hayo vikapu vingine. Taarifa hizo zimeenda wapi, ili wakianza kuunganisha tuwe tunaelewa kwamba hii namba mpya itatusaidia vipi. Naona kwamba serikali haijajikakamua vyema, tuseme hivyo, kuelezea watu jinsi ambavyo taarifa hizi zitatumiwa.
Kwa hiyo kimsingi, Nanjala, wasiwasi ni kwamba serikali haijakuwa wazi kwamba itafanyaje mradi huu.
Ndio, lakini pia kuna swali la watakavyolinda taarifa hizi, kwa sababu tuliona kwamba katika uchaguzi wa mwaka wa 2017 kulikuwa maswali mengi kuhusu taarifa tulizopea tume lililosimamia uchaguzi huo. Tuliona kwamba kwa mfano kulikuwa wanasiasa ambao walikuwa na uwezo wa kununua taarifa za wapiga kura, na tukaona kwamba watu walikuwa wanapokea masimu kutoka watu ambao walikuwa wamenunua taarifa zao kutoka tume la uchaguzi bila kuelewa jinsi ambao wanasiasa hao walipata taarifa hizi.
Kwa hiyo kunahitajika
Sasa lazima pia serikali
kuwa pengine na sheria ambayo
waeleze vyema.
Lakini ni mpango mzuri, sio ukitizama kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Mimi naona kwamba nina hofu kwamba hawajafanya harakati za kutosha ili kulinda taarifa za watu na ili kueleza kwamba watatofautisha vipi dhidi ya haya taarifa za NIMS wanaoita NIMS na taarifa zingine tulizochapea serikali. Sioni kwamba kuna kitu tofauti ambacho tunapata hapa litakaloimarisha jinsi ambavyo serikali inasaidia wananchi. Lazima wajikakamue ili waeleze mambo haya vizuri, ili watu waweze kuona kwamba itaimarisha hiyo usaidizi tunaopata kwenye serikali, lakini kwa wakati huu hatuoni kwamba itabadilisha kitu chochote.
Asante sana Nanjala Nyabola ukizungumza nasi kutoka Nairobi. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waathiriwa wa unyanyasaji wa kingono uliofanywa na mapadri wamekuwa wakielezea juu ya matukio hayo ya kuhuzunisha katika mkutano wa Vatikana ulioitishwa na Papa Francis ili kupambana na suala hilo. Serikali ya Kenya imeanzisha majaribio ya mfumo wa kunasa taarifa muhimu za wananchi wake ikidai kuwa itarahisisha watu kupata huduma za serikali. Na watu 74 wameteketea katika moto mkubwa uliolipuka ndani ya jengo katika mji mkubwa wa Bangladesh. Mtaa huo ni kati ya mitaa mikongwe kabisa mjini Dhaka. Moto uligubika jengo la makazi ambalo ghorofa ya chini ilikuwa na ghala ya kemikali. Aisha Yahya anatueleza zaidi.
Watu wengi walinasa kwenye majengo, hawakuweza kukimbilia nje katika barabara nyembamba zilizojaa magari. Majengo hayo ya ghorofa kadhaa katika mji mkongwe wa Dhaka yalikuwa na ghala za kemikali pamoja na makazi. Eneo lenyewe lina wakazi pomoni na majengo yanakaribiana sana. Wazimamoto kutoka vituo 30 wanajaribu kudhibiti moto huo. Kazi yao ni ngumu kwa sababu ya kemikali zinazoshika moto haraka pamoja na plastiki na manukato. Makundi ya watu yalikusanyika katika hospitali ya chuo cha matibabu cha Dhaka wakitafuta jamaa zao. Chanzo hasa cha moto huo hakijulikani na kuna wasiwasi kwamba maiti zaidi zitapatikana kila msako ukiendelea. Aisha Yahya, BBC.
Naam, leo ni siku ya ndimi asilia duniani, siku ambayo imetengwa na Umoja wa Mataifa ili kuhamasisha lugha mbalimbali duniani kote.
Watu wengi barani Afrika wanazungumza zaidi ya lugha moja, lakini bado wanasalia kupenda lugha zao za asili. Umoja wa Mataifa unasema lugha nyingi duniani zinapotea kutokana na utandawazi. Takriban nusu ya lugha zote 6,000 duniani ziko hatarini kupotea. Lakini hata hivyo, barani Afrika lugha moja, Kiswahili, imejipenyeza na kupata umaarufu sio tu ndani ya bara bali hata nje.
Ibilisi huyu atafanya nini nitakapokuwa mbali?
Wanafunzi wakisoma Kiswahili hapa London. Hili ni somo maarufu sana katika chuo hiki ambapo wanafunzi kadhaa humaliza kila mwaka wakizungumza lugha hii kwa ufasaha.
Natoka Marekani, nilijifunza Kiswahili nilipoenda Tanzania miaka 3 iliyopita. Nilikaa Mwanza kwa miaka 2.5 na nikajifunza Kiswahili kule. Nikaanza kusoma hapa SOAS na nilitaka kuendelea na Kiswahili changu ili kukiboresha, kukitumia baadaye kikazi.
Mimi jina langu ni Moe, ninatoka Japani. Sababu ya kusoma Kiswahili yangu ni kwanza nilivutiwa na utamaduni ya Kiafrika sana, kama muziki na ngoma.
Ninaitwa Jessica na ninatoka Ureno, lakini wazazi wangu wanatoka visiwa vya Cape Verde. Na ninasoma Kiswahili hapa SOAS kwa sababu ninafikiri kwamba Kiswahili ni lugha muhimu sana katika Afrika na nina mpango labda kufanya kazi katika Afrika ya Mashariki.
Ninaitwa Greti, ninatoka Hungaria katika Ulaya Mashariki na nilichagua kusoma Swahili kwa sababu ni lugha kubwa zaidi katika Afrika.
Licha ya kuwa kuna lugha nyingi katika mataifa 54 ya Afrika, Kiswahili kinavutia kwa sababu ya historia yake pana na nafasi yake kama lugha inayozungumzwa na wengi barani Afrika.
Hemani pake.
Na kimataifa ilipata umaarufu mkubwa kutokana na wimbo na msemo wa hakuna matata. Msemo huu ambao umewekewa hati miliki na kampuni ya Disney ya Marekani umezua mtafaruku mkubwa kwa wazungumzaji wa Kiswahili.
Ili suala la kwamba hakuna matata kuchukuliwa kama alama ya biashara, mimi nafikiri si sahihi, kwa sababu ingawa si Kiswahili fasaha, lakini ni maneno ya Kiswahili. Kwa hivyo unapoyachukua ni kama unachukua lugha ya mtu, utamaduni wa mtu, unachukua utu wa mtu. Sasa kama leo umechukua maneno yake, kesho utachukua nini?
Kiswahili kinazungumzwa na zaidi ya watu milioni 100 Afrika Mashariki na Kati, na pia ni moja ya lugha rasmi za Umoja wa Afrika, na kuna majadiliano ya kutaka kuifanya lugha hii kuzungumzwa na Waafrika wote. Afrika Kusini hivi karibuni imeingiza Kiswahili kwenye mitaala yake.
I go to conferences with fellow sisters from Africa,
Huwa nakwenda kwenye mikutano na kukutana na watu kutoka Afrika wakizungumza Kifaransa, Kiingereza, na hakuna kinachotuunganisha kama Waafrika. Kwa hiyo watoto wetu wanahitaji kitu ambacho ni cha Kiafrika na chenye kutuunganisha, na ni lugha ya Kiswahili.
which is Kiswahili.
Wakati kuna wasiwasi kuwa mambo kama utandawazi yanaathiri lugha nyingi duniani, Kiswahili kinaonekana kuchanja mbuga katika kuunganisha bara la Afrika na pengine kuwa lugha ya Afrika. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena na sasa michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Tukianza na kabumbu, ligi ya Europa inaendelea usiku huu, lakini macho yote ya mashabiki wa Chelsea huenda yakaelekezewa kwenye ubao wa matokeo wanapokutana na Malmo, na matokeo yasipokuwa ya kuridhisha, basi pengine meneja wa Chelsea Maurizio Sarri ataanza kujiandaa kuaga baada ya shinikizo kali ya kumtaka kuimarisha timu hiyo. Chelsea walishinda mechi ya kwanza, lakini wameshindwa mara 6 katika mechi 14 za ligi kuu ya England na pia kuondolewa katika kombe la FA. Usiku huu mechi 15 zitasakatwa na hadi sasa mechi 8 zimeshaanza kuchezwa kama unavyoona hapo. Mechi nyingine 7 zitachezwa baadaye kidogo saa 5 za usiku. Washindi mara 5 Sevilla ndio timu ya kwanza kufuzu kwa raundi ya mtoano ya timu 16. Kamati ya kuandaa michezo ya Olimpiki ya Paris ya mwaka 2024 imesema inataka kujumuisha michezo minne mipya katika harakati za kuenda na wakati michezoni. Michezo hiyo ni kama breakdancing unayoona hapo, pamoja na michezo ya kuteleza baharini yani surfing, kupanda ukuta na kuteleza kwa kutumia ubao yani skateboarding. Breakdancing ilijumuisha katika michezo ya Olimpiki ya vijana iliyoandaliwa jijini Buenos Aires mwaka jana. Kamati ya kimataifa ya Olimpiki itatoa uamuzi Disemba mwakani.
Klabu ya Manchester City imesema shabiki wao mmoja yuko katika hali mahututi baada ya kuripotiwa kushambuliwa baada ya mechi yao dhidi ya Schalke walioshinda kwa mabao 3-2. City walianzisha mashambulizi kupitia Sergio Aguero kabla ya Ujerumani kujinyakulia mabao mawili kupitia mikwaju ya penalti na usaidizi wa refa kwa kutumia video, yani VAR. Nicolas Otamendi pia alipewa kadi nyekundu, lakini Leroy Sane na Raheem Sterling walihakikishia City ushindi. Katika mechi nyingine iliyochezwa jana, Atletico Madrid waliwapakulia wapinzani wao Juventus magoli 2-0, huku goli la Alvaro Morata likikataliwa kwa kutumia teknolojia ya VAR. Mechi za marudio zitachezwa wiki 3 kutoka sasa. Huku mshambuliaji wa Liverpool Sadio Mane akiwa anajitolea kwa timu yake katika mechi ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Bayern siku ya Jumanne, nyumba yake ilivamiwa na majambazi ambao wamemuibia saa za mkononi, simu na funguo za gari. Inaaminiwa kuwa tukio hilo lilifanyika kati ya saa 12 jioni na saa 6 usiku katika eneo la Allerton kusini mwa mji wa Liverpool. Hakuna mtu alikuwepo nyumbani wakati huo na polisi wanaendelea na uchunguzi. Claude Umuhire ni mkimbizi kutoka Rwanda aliyeshuhudia ukatili uliokuwepo wakati wa mauaji ya kimbari nchini humo. Na hapa Uingereza alikoishi tangu utotoni, maisha yalimgeukia pia na hata akakosa mahali pa kuishi wakati mmoja. Lakini maisha yake yalibadilika wakati asasi moja ilipoingilia kati na kumsaidia kuanza kukimbia marathon, na ni hapo maisha yake yalibadilika.
Michezo imechukua nafasi kubwa maishani mwangu. Soka iliniwezesha kupata marafiki na kujifunza Kiingereza. Nilipofika huko, nilikumbana na matatizo mengi. Baada ya mwaka wa kwanza, niliamua sitaki kurudi kwa mwaka wa pili. Nilipomwambia mama yangu, ukafuatia mgogoro baina yangu naye. Ugomvi huo ulinichukiza sana na siku moja nikaamua kuondoka nyumbani. Nikawa sina makazi, nikalala mitaani kwa kipindi cha miezi 8. Nilitaka kujaribu kwa sababu nilitambua sikuwa Claude ambaye ningeweza kuwa, na nilihitaji kitu cha kuniondoa katika hali hiyo. Nakumbuka vizuri nikiwa katika maili ya 17 kwa sababu mama yangu alikuwa anasubiri hapo na ilikuwa mara ya kwanza ananiona tangu nilipoondoka nyumbani. Huku nikiwa nimechoka, nilimwona mwanamke akikimbia katikati ya barabara kuja kunikumbatia. Nilipotazama, kumbe ni mama yangu.
Ladies and gentlemen, Claude Umuhire.
Sasa mama ananiona ni mtu mkomavu aliyechukua majukumu. Anaweza kuniamini, anaweza kutulia bila hofu yoyote kuhusu mwanawe. Imetuleta karibu tena kama familia.
Ni hayo tu katika michezo, tunakomea hapo. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, msikose kuungana nasi tena kesho. Usiku mwema, alamsiki.